Hallelujah.
Haleluya.
Let us pray right away
Hebu tuombe moja kwa moja
in the glorious name of Jesus.
katika jina la utukufu la Yesu.
Let us pray right away.
Hebu tuombe moja kwa moja.
Mighty Father,
Baba mkuu,
heaven is your throne
mbingu ni enzi yako
and your glory covers the earth.
na utukufu wako waufunika dunia.
Father, there is no greater time
Baba, hakuna wakati mwingine mkubwa
in the history of the church
katika historia ya kanisa,
when, yes, indeed,
wakati ambapo kwa kweli
they needed so much to hear from you.
walihitaji zaidi kusikia toka kwako.
Authority and power
Mamlaka na uweza
belongs to you, Jehovah.
ni zako wewe Yehova.
And tonight here,
Na usiku wa leo hapa tumekusanyika hapa
we are gathered here to appreciate you, Jehovah,
kukushukuru wewe Yehova kwa sababu ya msalaba na damu
for the cross and the blood that delivers man,
ambayo inawakomboa wanadamu, kuwaweka huru na kuwaponya.
sets them free, and heals them. That until now,
Lakini hadi wa sasa, ya kwamba mpaka sasa damu ya Yesu ingali inatiririka
the blood of Jesus is still flowing and setting men and women free
na kuwaweka waume kwa wanawake huru kutoka kwa udanganyifu, kutokana na uovu, kutoka kwa dhambi, na kuwaweka huru na kuwaponya
from deception, from evil, from sin, and liberating them and healing them and bringing them into your glorious kingdom.
na kuwaleta katika utukufu wa ufalme wako.
Father, arrest their hearts
Baba, teka nyara mioyo yao
that they may hear this
ya kwamba wapate kusikia haya na kujiandaa
and prepare for the glorious coming of the Messiah.
kwa sababu ya kukuja kwa Masihi kwa utukufu, katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. So it shall be.
Na hivyo ndivyo itakavyokuwa.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory.
Utukufu.
Glory.
Utukufu.
We don't have much time. Can you just sit down?
Hatuna muda wa kutosha. Ketini tu chini.
Now,
Sasa
listen, precious people.
sikiliza watu wa dhamani.
I am going to give a special message here.
Ninaenda kupeana ujumbe spesheli hapa, na ni ujumbe mrefu,
And it's a long message. But we have 1.5 hours to do this.
lakini tuko tuna saa 1:30 kufanya haya.
But I want to say this,
Lakini nataka niseme hivi
that for those of you who can get the website,
ya kwamba kwa wale wenu ambao mnaweza kupata mtandao,
repentandpreparetheway.org.
repentandpreparetheway.org, repent
Repent and prepare the way
and prepare the way
.org.
.org,
You'll find the prophecies there.
utapata unabii pale.
I have been writing the scroll of the Lord.
Nimekuwa nikiliandika gombo la Bwana,
All the prophecies and the visions are there.
unabii yote na pia maono yote yako pale,
They are free of charge. They are in PDF.
ni bure bila malipo, iko katika PDF.
All those are on the web. I'm not going to deal with them here.
Hayo yote yako kwenye mtandao, siendi kukabiliana nayo hapa,
But you'll see a lot of revelation. What does that mean to the church?
lakini utaona ufunuo mwingi. Hayo yamaanishani kwa kanisa.
You can really go to the website
Unaweza ukaisoma yote kwenye mtandao na uipate huko.
and find them. But tonight, I want to speak about something very important.
Lakini usiku wa leo nataka nizungumzie kitu ambacho ni muhimu zaidi.
Listen, precious people.
Sikilizeni watu wa dhamani,
Tonight,
usiku huu wa leo
I want to continue the conversation.
nataka niendelee majadiliano.
The conversation
Majadiliano
of the visitation for this hour.
ya mtembeleo wa saa hii.
This visitation here.
Huu mtembeleo hapa,
And you'll see a lot of things come out
na utaona mambo mengi yamejitokeza
about the condition of the church today,
kuhusu hali ya kanisa leo hii,
especially globally,
haswa sana dunia yote,
but much more so in Kenya also.
lakini zaidi sana hapa Kenya.
Many things will come out tonight,
Mambo mengi yatajitokeza usiku wa leo kuhusisha njia ya kutoka
including the way out of where the church is right now.
ya mahali ambapo kanisa lipo sasa hivi.
Listen, precious people.
Sikilizeni watu wa dhamani, tulipokutana Nakuru, kule Nakuru niliwazungumzieni kuhusiana na utukufu huu, nami nikasema ya kwamba utukufu huu, huu mtembeleo
When we met in Nakuru, I spoke to you about this glory, and I said that this glory, this visitation, brings a message to the church.
unaleta ujumbe kwa kanisa.
And I said that in the Bible,
Nami nikasema ya kwamba katika Biblia iliahidiwa ya kwamba huu mtembeleo ungekuja, nasi tuliona
it was promised that this visitation would come. And we saw that, for example, Isaiah,
ya kwamba kwa mfano Isaia,
when Isaiah saw this visitation,
wakati Isaia aliona huu mtembeleo,
Isaiah describes the nature,
Isaia anaelezea hali yake, alafu anapeana kusudi, anauita umande wa asubuhi, na anasema kusudi lake
and then he gives the purpose. He calls it the morning dew. And he says the purpose is to prepare the church for heaven, for going.
ni kuandaa kanisa kwa sababu ya kuondoka.
And so today, I want to recap a little bit for those who were not with us.
Na hivyo basi leo hii nataka nirudie kidogo tu kwa wale ambao hawakuwa pamoja nasi.
Listen, precious people.
Sikilizeni watu wa dhamani.
And I said that every time the Lord speaks,
Nami nikasema ya kwamba kila wakati Bwana anenapo
we must refer to the Bible.
lazima tuashirie Biblia,
And only in the Bible.
na ni katika Biblia pekee
Once we can line up
mara tu tunaweza kulainisha hayo majadiliano pamoja na neno.
that conversation with the word, therein is the revelation.
Hapo ndani kuko ufunuo.
And I said that whenever the Lord wants to accomplish his agenda on the earth,
Nami nikasema ya kwamba wakati wowote Bwana atakapokutekeleza wajibu wake katika dunia,
there are two ways he does this.
kuna njia mbili anatenda hii.
He can either
Aidha anaweza kuchagua
appoint an established,
na aliyeimarika,
an authorized,
ambaye ako na mamlaka,
an agency that is authorized.
yule kiunganishi ambaye amepewa mamlaka, alafu
And then he would give his anointing
atapeana upako wake juu ya huyo ejenti,
on that agency. Authorized agency, authorized.
ejenti ambaye amepewa mamlaka.
And when he does that, that anointing is always sufficient
Na anapofanya hivyo, huo upako kila wakati unatosha
to accomplish that agenda.
kutekeleza ajenda hiyo.
And I said that when that happens,
Nami nikasema wakati hiyo inatendeka,
and that authorized agency
na huyo ejenti ambaye amepewa mamlaka
is executing that agenda,
anatekeleza ajenda hiyo, nikasema
I said the anointing therein
upako mle ndani
is what bespeaks
ndio ambao unanena
the life of God
maisha ya Mungu
and the power of God
na nguvu za Mungu
that is endowed in that agency.
ambayo imewekwa juu ya huyo wakala.
And I said another way,
Nami nikasema kwa njia nyingine,
like some of the scriptures we read in the Bible,
kama vile baadhi ya maandiko ambayo tuyasoma kwenye Biblia,
like the coming of the Messiah,
kama kukuja kwa Masihi, anasema
he says, and the Lord himself
naye Bwana mwenyewe atashuka chini.
will come down. So another way is by God himself coming down.
Kwa hivyo kwa maneno mengine, kwa Mungu wangu mwenyewe kushuka chini, na kwa wakati huo
And at that time, you see the glory of God.
mnaona utukufu wa Mungu.
And I know they're on the screens, you can see them all over.
Na najua iko kwenye screens, mweza kuiona kote kote.
This visitation here,
Huu mtembeleo hapa, utukufu wa Mungu, alafu mle ndani
the glory of God, and there is the revelation of the Godhead.
uko ufunuo wa Mungu Baba kichwa.
And I said that if we want to understand the message,
Alafu nikasema ya kwamba ikiwa twataka kuelewa ujumbe lazima turudi kwa Biblia.
we must go back to the Bible. And I summarize quickly because I need to come to the message now.
Nami naiweka kwa kimtasari, maana nahitaji kuja kwa ujumbe sasa,
That when Moses met the glory of God,
ya kwamba wakati Musa alikutana na utukufu wa Mungu katika mahali pale,
at that place, you see how the Lord speaks with him.
unaona jinsi ambavyo Bwana anazungumza naye.
And the Lord says,
Naye Bwana anasema, Musa, Musa, wakati ambapo ameenda kuona,
Moses, Moses, when he had gone to see, he said, Moses, Moses.
anasema Musa, Musa, anasema
He says, don't come any closer.
usisonge karibu zaidi.
And he says, remove those sandals,
Naye anasema ondoa hivyo viatu,
for the place where you stand now
kwa maana mahali ambapo umesimama sasa hivi
is now holy ground.
sasa ni mahali takatifu.
And today we are going to talk about some sandals
Na leo hii tuenda kuzungumzia kuhusu Sabato
that the church in Kenya needs to remove,
ambazo kanisa la Kenya yahitaji kuvua,
because the glory is already tabernacled,
kwa sababu utukufu tayari umehekalishwa hatua kwa hatua.
step by step. And we see that when Moses meets the glory,
Na tuwaona ya kwamba wakati Musa anakutana na utukufu,
I'm just summarizing. This is not the message for today.
naweka tu kimtasari, huu sio ujumbe,
I'm just getting everybody on board, and then I give today's message.
nataka tu kumweka kila mtu kwenye ukurasa, alafu nitaleta ujumbe.
And he says, from that point on,
Alafu anasema kuanzia wakati huo, Kutoka sura ya 3,
Exodus 3, you see that Moses is commissioned.
unaona kwamba Musa ametumwa,
His mission and identity changes.
huduma yake na kitambulisho chake chabadilika.
And when Moses is commissioned,
Na wakati Musa anatumwa, tazama kile ambacho Bwana anatenda.
look at what the Lord does. He makes Moses now go and do the battle of God
Anamfanya Musa, sasa enda na ukafanye vita vya Mungu
at the kingdom, at the palace of Pharaoh.
katika ufalme, katika ikulu ya Farao.
To do the battle of God
Ufanye vita vya Mungu
and release God's people.
na uwafungue watu wa Mungu.
And I went to a second example.
Alafu nikaenda kwa mfano wa pili, mfano mwingine katika kitabu cha Yoshua.
Another example is the book of Joshua. And I said that in Joshua chapter 5,
Nami nikasema ya kwamba katika Yoshua sura ya 5,
when Joshua encounters the glory of the Godhead,
wakati Yoshua alikutana na utukufu wa Mungu kichwa, tena
again, Joshua, Joshua,
Yoshua, Yoshua,
don't come any closer.
usisonge karibu,
Remove those sandals.
ondoa viatu vyako.
There is a common denominator.
Kuna jambo la kawaida,
Kuna jambo moja ambayo ninahusika zote.
kuna jambo moja ambalo linahusisha zote,
The removal of sandals.
kuvua Sabato.
Why?
Kwa nini?
Because the glory is now here.
Kwa sababu utukufu sasa uhapa.
And so, after that, Joshua asked, are you for us or not?
Na hivyo basi, baada ya hiyo Yoshua anauliza, je, uko upande wetu ama sivyo?
But from that contact,
Lakini kutokana na kukutana huko,
Joshua is sent
Yoshua anatumwa
to do the battle of God
kufanya vita vya Mungu
and fight the enemies of God
na kuwapiga maadui wa Mungu kule Yeriko,
in Jericho to be able to release the children of God.
ili kuweza kuachilia watoto wa Mungu.
And I said, another place is this,
Nami nikasema mahala pengine ni hapa ambapo utukufu sasa umekuja.
that the glory has now come. Could it be that the Lord is saying
Je, yawezekana kwamba Bwana yuwasema ya kwamba utukufu sasa umo ndani
that the glory is now in, and the church has encountered the glory?
na kanisa limekutana na utukufu, ya kwamba Bwana sasa anasema kanisa la Kristo,
That the Lord is now saying, Church of Christ, don't come any closer now.
msisonge karibu tena, toeni viatu vyenu,
Remove those sandals, for the place where you standeth
kwa maana mahali mnaposimama
is now holy ground.
sasa ni mahali patakatifu.
And then he's saying, therefore you must go
Alafu kisha yuwasema hivyo basi lazima uende
and do the battle of the Lord
na ukafanye vita vya Mungu na ukawaachilie watu wa Mungu.
and release the people of the Lord. You must go and do the battle of JEHOVAH
Lazima uende na ufanye vita vya Yehova
in the church of Christ and release the church of Christ.
katika kanisa la Kristo, na uliachilie kanisa la Kristo.
I'm just giving a summary of what we saw.
Na peana tu muktasari wa kile ambacho tuliona.
And we saw that Moses asked the Lord in Exodus 33.
Na tuliona ya kwamba Musa anamuuliza Bwana katika Kutoka 33.
This will help you understand the next message I'm giving.
Hii itakusaidia uelewe ujumbe mwingine ambao unapeana.
He's saying that in Exodus 33 verse 15 to 16, 14, 16, you can read all.
Anasema katika Kutoka 33 unaweza soma mstari wa 14, 16, waweza soma yote.
Moses asks,
Musa anauliza, Bwana,
Lord, Now that your glory has come
Sasa kwamba utukufu wako umeshuka na umetupenda, umetutembelea, umetembea pamoja nasi, tumekula mana toka mbinguni, unafurahia pamoja nasi, umependezwa na sisi.
and you have loved us, you have visited us, you've walked with us, we have eaten manna from heaven, you are happy with us, you are pleased with us. But how will the people in the world there
Lakini je, watu wa ulimwengu kule
know, kujua, that you are pleased with me
kujua ya kwamba unapendezwa nami na watu wako?
and your people? And I don't know what Moses expected.
Na sijui kile ambacho Musa alitarajia.
Maybe expected some kind of something to be given, something to go show.
Labda alitarajia kwamba apewe kitu aende aonyeshe.
But listen to what he says.
Lakini tazama kile anachosema.
We saw that he said
Tunaona kwamba alisema
that whenever the glory of the Godhead comes down,
ya kwamba wakati wowote utukufu wa Mungu kichwa unashuka chini.
that is the divine presence of God.
Huo ndio uwepo halisia wa Mungu.
Number one.
Jambo la kwanza,
And that when the glory comes down, the divine presence,
ya kwamba wakati uwepo wa Mungu unashuka chini, basi anasema
then he says, that place of visitation
mahala pale pa mtembeleo pametakaswa.
is sanctified. And when it is sanctified,
Na wakati ambapo pametakaswa,
then it is consecrated.
basi imetiwa wakfu.
And when it's consecrated,
Na wakati ambapo imetiwa wakfu, basi Bwana
then the Lord, he declares it
anaitangaza ardhi takatifu,
holy ground. And he chooses wherever he wants to come to.
na anachagua mahali ambapo anataka kuja.
Meaning if he comes to the church,
Kumaanisha ikiwa atakuja kwa kanisa, basi mahali pale uwepo wa kiungu pametakaswa, pamewekwa wakfu, ardhi takatifu.
then that place, divine presence, sanctified, consecrated, holy ground. And there are certain requirements
Na kuna matakwa fulani kuhusu ardhi takatifu.
about the holy ground. He says the people that are in there
Anasema watu walioko pale ambao wanatembelewa katika ardhi takatifu,
being visited in the holy ground, when they come at that place
wakati wanapokuja mahali pale pa mtembeleo, wanafanyika
of visitation, they become God's holy people.
watu wa Mungu watakatifu.
I am going to talk to the church in Kenya. You can see how I'm building it.
Mnaenda kuzungumza na kanisa la Kenya, unaweza wewe ona jinsi ambavyo naijenga, kwa sababu nagundua
Because I realize that I have been rebuking sin for more than 10 years in this land and all over the world.
kwamba nimekuwa nikikemea dhambi zaidi ya miaka 10 katika nchi hii na kote kote katika dunia,
Rebuking the love of money
nikikemea kupenda pesa katika kanisa,
in the church, rebuking the gospel of prosperity in the church, rebuking the false prophets
nikikemea injili ya ufanisi katika kanisa, nikikemea manabii wa urongo ambao wanakuja kwenu.
that come to you. Some of them tell you,
Baadhi yenu wao wanakuambia
I have a meeting in Safari Park Hotel.
niko na mkutano Safari Park Hotel,
Every person 14,000 for dinner with me, so I can give you the word.
kila mtu 14,000 kwa sababu ya chakula cha jioni pamoja nami ili niwapatie neno.
I've been rebuking those false apostles,
Nimekuwa nikiwakemea hao mitume wa uongo, manabii wa uongo, walimu wa uongo, usherati na kila kitu kinginecho.
those false prophets, false teachers, immorality, and everything else. But you can tell how I'm building this up.
Lakini unaweza kusema jinsi ambavyo naijenga hii.
He says, divine presence.
Anasema uwepo wa kiungu.
Number mbili, he says, sanctified.
Jambo la pili anasema bali pametakaswa.
Number three, that wherever that glory comes, consecrated.
Jambo la tatu, ya kwamba mahali popote wa utukufu unakuja pamewekwa wakfu.
Once consecrated, then he declares holy ground.
Mara tu imewekwa wakfu, basi anatangaza ardhi takatifu,
And the people in there
na watu waliomo mle ndani
are now declared by God,
sasa wanatangazwa na Mungu,
God's holy people,
watu wa Mungu watakatifu, haswa sana
especially because they are given a task,
kwa sababu wamepewa wajibu, wamepewa wajibu takatifu
a holy assignment to observe a holy worship.
ili waweze kuzingatia ibada takatifu.
And he says, once God's holy people at the place of visitation
Naye anasema mara watu watakatifu wako katika mahali pa mtembeleo,
will observe that holy worship,
watazingatia hiyo ibada takatifu, na utukufu unashuka chini wakati wowote wanapoabudu.
and the glory comes down whenever they worship. Then he says that at that
Kisha yuwasema ya kwamba mahali pale hao watu wanageuka na wanafanyika
those people, they convert and become God's treasured possession.
milki ya Mungu takatifu.
So we went through that.
Kwa hivyo tulipitia hiyo.
And so when Moses asked
Na hivyo basi Musa alipouliza
that how will those people out
ya kwamba je, wale watu wa kule nje watajua kwamba umekuja,
know that you have come, you have visited, you love us?
umetutembelea, unatupenda?
He answered that whenever that visitation takes place
Alijibu ya kwamba wakati huo mtembeleo unafanyika
and you become God's treasured possession,
na mnafanyika milki ya Mungu, anasema hawa watu
he says, those people, the following things apply.
mambo yafuatayo yanatendeka.
The people of visitation of the cloud.
Watu wa mtembeleo wa wingu, anasema
He says, their talk changes.
mazungumzo yao yanabadilika,
Their walk changes.
mtembeo wao unabadilika, wokovu wao unabadilika, ibada yao inabadilika,
Their salvation changes. Their worship changes. Their companions change.
wale wanaoshirikiana nao wanabadilika.
He says, their dressing change.
Anasema mavazi yao inabadilika,
Their eating habits change.
tabia zao ya kukula inabadilika,
Their fasting changes.
kufunga kwao kunabadilika.
He says, at the end, their thinking changes.
Anasema pale mwishowe mafikiria yao inabadilika, fikira zao zinabadilika.
Their thoughts change. When you put everything together,
Unapoweka kila kitu pamoja,
you find that their destiny has changed.
unapata kwamba hatima yao imebadilika, wanaelekea mbinguni.
They are headed to heaven. So that is where I want to begin today.
Kwa hivyo hapo ndipo nataka kuanzia leo hii,
Because we saw this in Nakuru.
kwa sababu tuliona haya Nakuru.
I want to read a scripture in Exodus 19.
Nataka nisome andiko katika kitabu cha Kutoka 19
And you see how the Lord is speaking to the Kenyan church
na uone jinsi ambavyo Bwana anazungumza kwa kanisa la sasa kwa njia kuu zaidi.
in a mighty way. Exodus 19
Kitabu cha Kutoka sura ya 19 kuanzia mstari wa 3,
from verse 3. And then we'll launch the message today.
alafu tutazindua ujumbe wa leo.
Exodus 19
Kutoka sura ya 19 kuanzia mstari wa 3.
from verse 3. I am reading.
Ninasoma.
Then Moses went up to God, and the Lord called to him from the mountain and said, this is what you are to say to the house of Jacob and what you are to tell the people of Israel.
Kisha Mose akakwea kwenda kwa Mungu, naye Bwana akamwita kutoka kwenye ule mlima akasema, hivi ndivyo utakavyosema na nyumba ya Yakobo na utakachowaambia watu wa Israeli.
You yourselves have seen what I did to Egypt and how I carried you on the eagle's wings and brought you to myself.
Ninyi wenyewe mumeona nililofanya huko Misri, jinsi nilivyowabeba kwenye mbawa za tai na kuwaleta kwangu.
And he says,
Naye anasema mstari wa 5,
verse 5, now if you obey me fully and keep my covenant, then out of all the nations you will be my treasured possession. So,
sasa kama mkinitii kikamilifu na kutunza agano langu, basi ninyi mtakuwa mali yangu ya thamani kubwa miongoni mwa mataifa yote.
treasured possession.
Milki ya Mungu.
Let me repeat it again.
Hebu nirudie tena.
If you obey me fully and keep my covenant, then out of all the nations you will be my treasured possession.
Sasa kama mkinitii kikamilifu na kutunza agano langu, basi ninyi mtakuwa mali yangu ya thamani.
Although the whole earth is mine, you will be for me a kingdom of priests and a holy nation. These are the words you are to speak to the Israelites.
Ijapokuwa dunia yote ni mali yangu, ninyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Haya ndiyo maneno utakayosema kwa wana wa Israeli.
Listen to me, precious people.
Nisikilizeni watu wa thamani.
I want to begin it here.
Nataka nianzie hapa.
When the glory came down,
Wakati utukufu ulishuka chini, alimuita Musa.
he called Moses. This glory.
Huu utukufu, nataka muelewe yafuatayo.
And I want you to understand the following. He came to him and spoke to him on what to go tell Israel.
Alikuja kwake na akazungumza na yeye ya kile ambacho ataenda kuiambia Israeli.
And then, this is the instruction.
Alafu haya ndiyo maagizo.
But then, later on you see that he told them to prepare for him coming to meet them himself.
Lakini baadaye unaona kwamba anamwambia aende waandae kwake yeye mwenyewe kukutana naye yeye binafsi.
But listen, precious people.
Lakini sikiliza watu wa dhamani,
I am going to mention something very critical here.
ninaenda kuleta kitu nyeti mno hapa.
Why?
Kwa nini?
Because when you read this scripture,
Kwa sababu unaposoma andiko hili basi unaona
then you see the purposes of God.
kusudi la Mungu.
When the glory comes down,
Wakati utukufu unashuka chini, utaona
you will see the glory pushing
utukufu ukisukuma
a central dogma, a central theme,
kitu cha shina la kati,
the central principle for this visitation.
kanuni ya kati ya mtembeleo huu.
What is the principle here?
Je, kanuni ni hipi hapa?
He's saying that even though
Anasema ya kwamba hata ingawaje
I created all the nations,
niliyaumba mataifa yote, ikiwa mtanitii mimi, nyinyi Israeli
if you obey me, you Israel, you are going to be a treasured possession.
munaenda kuwa mali yangu ya thamani.
You see the Lord coming in his glory
Unamuona Bwana akiicha katika utukufu wake kwa kusudi moja,
for one purpose, to separate.
kutenganisha.
So today, I want to look at the doctrine of separation.
Kwa hivyo leo hii nataka niangalie mafundisho ya kujitenga, na nataka nianze kwa kusema
And I want to begin by saying that if there is going to be any cure
ya kwamba ikiwa kunaenda kuwa na tiba yoyote
to the fall in the church,
kwa mwanguko kwa kanisa,
if there is going to be any one pill cure, one tablet,
ikiwa kunaenda kuwa na tembe moja ya uponyaji,
if there is going to be any remedy
ikiwa kunaenda kuwa na njia ya kuepuka
that the church can lay hand on now
ambayo kanisa sasa inaweza uwekelea mkono wake
to cure the rot in the church,
kutibu ile muozo kwa kanisa, inaitwa kujitenga.
it is called separation. Separation.
Kujitenga.
Even Jesus, when he came to us from the Lord,
Hata Yesu alipokuja kwetu toka kwa Bwana,
if you look at the gospel he brought,
ikiwa utaangalia injili ambayo kaleta,
it is a gospel of separation.
ni injili ya kujitenga,
Separation from moral decay.
kujitenga kutokana na uozo wa tabia.
So allow me, because of time,
Kwa hivyo mniruhusu kwa sababu ya wakati
to do this step by step for you.
kutenda hii hatua kwa hatua kwa ajili yenu.
I am now today using this visitation
Sasa leo hii natumia mtembeleo huu
to underscore to you the purpose of it,
kuleta kwenu kusudi lake
of bringing reform to the church,
ya kuleta mabadiliko kwa kanisa, urejesho kwa kanisa.
restoration to the church. Let me run through this very fast.
Hebu nipitie hii kwa haraka sana, lakini sasa mnisikize.
But now listen to me now. I want to talk about
Nataka nizungumzie kuhusu
how this visitation
jinsi huu mtembeleo
comes to consolidate
unakuja kuunganisha yale zile faida
the gains that Jesus made on the cross.
ambazo Yesu alitengeneza kwa msalaba,
And central among them
na mojawapo ya kati
is that at the cross,
ni kwamba katika msalaba
he brought us separation.
alituletea kujitenga.
Listen to this focus now.
Sikiliza inilenge sasa,
The doctrine of separation
mafundisho ya kujitenga
that is supposed to be the one pill answer to the rot in the church now, in Kenya
ambayo yapaswa kuwa ndio dawa kwa kanisa ambalo linaoza Kenya na kote kote ulimwenguni.
and globally. And I've been all over the world.
Na nimekuwa kote kote ulimwenguni,
In the other countries, I'm dealing with homosexuality at the pulpit.
katika nchi hizo zingine nakabiliana na ushoga kwenye mambari.
So there is so much we can discuss, but listen to this.
Kwa hivyo kuna mengi ya kujadili, lakini sikiza hii sasa.
Now, separation.
Kujitenga.
This is the visitation of the Godhead, God himself.
Huu ni mtembeleo wa Mungu Baba, Mungu mwenyewe.
But listen to this now.
Lakini sikiza haya sasa.
How does he bring separation to the church?
Je, analetaje kujitenga kwa kanisa?
How does he come to underscore to the church that, hey, separation, separation.
Je, anakujaje kuwasilisha kwa kanisa kwamba hey, tazama, kujitenga, kujitenga,
Separation from sin.
kujitenga kutoka kwa dhambi,
Separation from moral decay.
kujitenga kutokana na uozo wa tabia.
Let me start like this.
Hebu niseme namna hii, kujitenga ni kitu
Separation is something that comes from the very nature and character of the Godhead himself.
ambayo inatoka kwa Mungu Baba mwenyewe, tabia yake mwenyewe.
Everybody focus. You're going to write later.
Kila mtu nilenge, mwenda kule kuandika, lakini nilenge kwanza.
Just focus. When you look at the separation, he's emphasizing to the church. He's speaking to the church.
Wakati ambapo unaona kujitenga ambayo anasisitiza, anazungumzia kanisa,
God himself, when you look at his nature
Mungu mwenyewe. Wakati unaangalia asili yake na tabia yake, kile ambacho unaona
and his character, all you see is separation, separation.
ni kujitenga, kujitenga.
Let me give you an example.
Hebu niwapatie mfano,
And we may not read all the scriptures, I'll just mention.
na huenda hatutasoma maandiko yote, nitataja tu.
If you go to the book of Revelation chapter 4,
Ikiwa utaenda kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 4, unapata ya kwamba serafimu,
you find that the seraphim, very good, they say the creatures around the throne of God.
ya kwamba vile viumbe vilivyo hai vilivyo karibu na enzi ya Mungu.
I said when you focus on me because of time, you take more.
Nasema unaponilenga unachukua mengi.
He's saying, even those of you in your homes,
Anasema hata wale mlio katika maboma yenu, anasema
he's saying that this message of separation from this glory of visitation
ya kwamba ujumbe huu wa kujitenga kutoka huu utukufu wa mtembeleo
is the one going to cure the church today from the fall we see on TV.
ndio ile ambayo inaenda kuliponya taifa leo hii kutokana na mwanguko tunaona kwenye runinga.
But how does he do it?
Lakini je, anaitendaje?
Focus on me now.
Munilenge sasa.
He's saying that number one, when you look at the very nature and character of God himself,
Anasema ya kwamba jambo la kwanza, wakati unaangalia asili yenyewe na tabia ya Mungu mwenyewe, hiki ndicho upatacho,
this is what you find. That the creatures around the throne of God,
ya kwamba viumbe walio hai wanaozunguka enzi ya Mungu, wale maserafimu,
the seraphim, when they look at the Lord
wakati ambapo wanamwangalia Bwana
and his glory,
na utukufu wake, wanashangazwa, wanashangaza, wanashangaa kwa utakatifu wake, na wanapaza sauti, takatifu, mtakatifu, mtakatifu
they are overwhelmed. They are awed at his holiness. And they shout, Holy, holy, holy is the Lord God Almighty.
ni Bwana Mungu mkuu mwenyezi.
How does that speak?
Je, hiyo yanena namna gani?
Separation to the present church.
Kujitenga kwa kanisa la sasa.
Follow me on this journey.
Mnifuate katika safari hii.
If you look at the Hebrew meaning of the word holy,
Ikiwa utaangalia maana ya Kiebrania ya neno takatifu,
and sometimes I thank the Lord that I studied in Israel.
na wakati mwingine namshukuru Bwana kwamba nilisomea Israeli,
I did not know it was meant to be a school for this.
sikujua kwamba ilikuwa iwe shule kwa ajili ya hii.
I thought it was a school for the other.
Nilifikiria kwamba ilikuwa shule ya ile nyingine, lakini Mungu mambo yake ni makuu.
Lakini Mungu, mambo yake ni makuu. Hallelujah.
Haleluya.
But listen to this now.
Lakini sikiza haya sasa.
When you look at the Hebrew word holy,
Wakati unatazama neno la Kiebrania takatifu,
it has a root word,
liko na neno ya mzizi,
meaning where it comes from.
kumaanisha mahala ambapo inatoka.
The root word for holy in Hebrew
Neno la mzizi la takatifu kwa Kiebrania inamaanisha yafuatayo: kuwekwa kando.
means the following: set apart. Set apart
Kuwekwa kando kumaanisha kujitenga.
means separated. So you can essentially say
Kwa hivyo kimsingi waweza sema
that when the seraphim are shouting because of the awesome glory and holiness
ya kwamba wakati maserafi wanapiga paza sauti kwa sababu ya utakatifu wa Mungu wa Bwana,
of the Lord, you can say they're essentially saying,
unaweza sema kimsingi wanasema
set apart, set apart, set apart is the Lord.
amewekwa kando, aliyewekwa kando, Aliyetengwa ni Mungu.
Ametenganishwa, ametenganishwa.
Ametenganishwa, ametenganishwa, ametenganishwa.
The very nature of God speaks about separation that the church needs today.
Asili yenyewe ya Mungu inazungumzia kuhusu kujitenga, kile ambacho kanisa inahitaji leo hii.
And he has come to impart it into a church that has mixed up with moral decay.
Na amekuja kuiwasilisha kwa kanisa ambalo limechangamana na muozo wa tabia.
And I'm going to talk about the sandals later
Na naenda kuzungumzia kuhusu sabato baadaye
that need to be removed when the glory has come. But let me first focus on this.
ambayo inahitaji kuondolewa wakati utukufu umekuja, lakini mnilenge kwanza.
I'll mention a lot of sandals in the church.
Nimetaja viatu kwa kanisa.
I'll mention the false prophets, false apostles,
Nitataja mitume wa uongo, manabii wa uongo,
the preachers of prosperity.
wahubiri wa ufanisi.
I'll mention the worshippers. You see on TV, they dance, they look at themselves. They look at, and then you wonder, is that how to worship the Holy God of Israel?
Alafu nitazungumzia kuhusu waabuduo ambao wanaabudu wakijiangalia.
I am going to mention
Ninaenda kutaja
the sandals that must be removed in Kenya.
viatu ambavyo lazima viondolewe Kenya.
But let me walk with me here.
Lakini tembea na mimi hapa.
He's saying, number one, the very nature of God
Anasema jambo la kwanza, asili yenyewe ya Mungu
bespeaks separation.
inazungumzia kujitenga,
That the Hebrew word separate, the Hebrew word holy,
ya kwamba neno la Kiebrania takatifu
that the seraphim shout,
ambayo maserafi wanapaza sauti, mtakatifu, mtakatifu,
holy, holy, holy is the Lord God Almighty.
mtakatifu ni Mungu mkuu mwenyezi.
And he says that Hebrew word holy
Alafu anasema neno hilo la Kiebrania takatifu liko na chanzo chake, na hilo neno lake la mzizi ni kuwekwa kando, kumaanisha tenganishwa.
has a root word. And that root word is set apart, meaning separated. But listen to this now.
Lakini sikiza haya sasa, takatifu
Holy and sanctified,
na kutakaswa
they share the same root word.
inashiriki neno mzizi sawia.
So in other words, you can also say that the seraphim are shouting and their orders is holiness.
Kwa hivyo kwa maneno mengine unaweza sema kwamba maserafi wanapaza sauti, wanashangazwa na utakatifu wake, na kwa kusema ametakaswa, ametakaswa, ametakaswa ni Bwana Mungu mkuu mwenyezi.
By saying, sanctified, sanctified, sanctified is the Lord God Almighty. Look, two words.
Tazama maneno mawili.
No, this is very deep. Catch this here.
Hii ni ya vilindini sana. Shika hii hapa.
This is the first time I'm giving this globally.
Hii ni mara ya kwanza napeana hii kote kote ulimwenguni,
And you'll not get it on TV
na huwezi ukaipata kwenye runinga
or any Christian, global Christian TV.
ama runinga yoyote ya Kikristo kote kote ulimwenguni.
There they are busy entertaining clients.
Pale pale wako tu na shughuli kwa tumbuiza wateja.
But I am talking about reforms, repentance in the house.
Lakini nazungumzia mabadiliko, toba katika nyumba,
Preparing for the glorious coming of the Messiah that I've seen.
kuandaa kwa sababu ya kukuja kwa utukufu kwa Masihi ambaye nimemuona.
Everybody focus on me because of time.
Kila mtu nilenge kwa sababu ya muda.
He's saying that holy,
Anasema ya kwamba takatifu, neno la mzizi, ametenganishwa, ametengwa.
root word, set apart, separated, and then, another word, sharing the same root,
Alafu neno jingine ambalo linashiriki mzizi sawia, amewekwa wakfu.
sanctified, and another one, consecrated.
Kuna nyingine amewekwa wakfu, ametakaswa.
Listen very carefully, precious people.
Sikiliza kwa umakinifu watu wa dhamani.
Even Isaiah, in the book of Isaiah,
Hata Isaia katika kitabu cha Isaya sura ya 6 pia, wakati Isaya aliona takatifu, takatifu, mtakatifu
chapter 6 also, when Isaiah saw, holy, holy, holy is the Lord God Almighty.
ni Bwana Mungu mkuu mwenyezi.
Isaiah was awed.
Isaia alikuwa,
And then after that, you even hear him say, wow, I'm a man of sick lips. I'm a man of sin, because of the holiness.
alafu utamsikia baadaye akisema kwa sababu ya utakatifu, nasikia akisema kwamba mimi ni mtu mwenye midomo michafu.
But listen to this now.
Lakini sikiza haya sasa,
I have said
nimesema
the nature and character of God himself,
asili na tabia ya Mungu mwenyewe hata katika utukufu wake
even in his glory, bespeaks Talks about
inazungumzia kuhusu kujitenga.
separation. So if we are going to worship him,
Kwa hivyo ikiwa tunaenda kumwabudu, sasa hii na nambari 2, na ninaweka kimuktasari.
this is now number 2. And I'm summarizing. Number 2 is this.
Jambo la pili ndio hii, anasema
He's saying that if the nature of God
ya kwamba ikiwa asili ya Mungu
is that much set apart,
ni hiyo alama kutengwa,
if you look at the scriptures,
ikiwa utaangalia maandiko wanasema,
they say, and I'm going to give a lot of scriptures here in a while.
na naenda kupeana maandiko mengi kwa muda mfupi, anasema
He says, he is high and exalted,
yeye amekwezwa juu zaidi, amekwezwa juu zaidi,
highly exalted, which still underscores separated,
ambayo pia inaleta kwamba kutengwa,
separated from the decay of the world.
ametengwa na muozo wa ulimwengu.
He says, he is the lofty one.
Anasema yeye ndiye aliyeinuliwa juu zaidi.
He says, heaven is my throne
Anasema mbingu ni enzi yangu
and the earth my footstool.
na dunia mahala pangu pa kuweka miguu.
There are many scriptures I'll give you that underscore that separatedness of God.
Kuna maandiko mengi ambayo nitawapatia inayozungumzia kuhusu huko kutenganishwa kwa Mungu.
But number 2 is this.
Lakini jambo la pili ndio hili:
If God himself, Jehovah,
ikiwa Mungu mwenyewe Yehova
is set apart, his nature and character speaks about separation, separated,
ametengwa, asili yake na tabia yake inazungumzia kuhusu kujitenganishwa, kutengwa, kutakaswa.
sanctified. Then number 2 is this.
Basi jambo la pili ndio hili:
Those who worship him,
wale ambao wanamwabudu kama kanisa, kunalo hitaji
like the church, there is a requirement that they observe that separation.
ya kwamba wazingatie huko kutengwa.
Nobody heard me.
Hakuna mtu aliyenisikia.
No, can I repeat?
Je, naweza nikarudia?
This is big, what I'm saying.
Hii ni kubwa ile ambayo unaisema hapa.
This is the cure.
Hii ndio tiba.
He's saying, if he is that much separated,
Anasema ikiwa ametengwa kiasi hicho,
then even those who worship like the born again,
basi wale ambao wanamwabudu kama ambao wameokoka kama kanisa, kunalo hitaji
like the church, there is a demand that they be able to walk in that separation.
ya kwamba waweze kutembea katika huko kutengwa.
Can we look at some scripture on this?
Je, tunaweza angalia maandiko ya hii?
Hallelujah.
Haleluya.
Is everybody with me?
Je, kila mtu yuko pamoja nami?
Amen. Thank you very much.
Amina, asante.
I'm going to 1 Corinthians. Read with me.
Naenda Wakorintho wa kwanza, soma pamoja nami,
Chapter 1, verse 2.
sura ya kwanza mstari wa 2.
Hallelujah.
Haleluya.
Separation.
Kujitenga.
The cloud of God
Wingu la Mungu
comes to the church
linakuja kwa kanisa
to establish
kuimarisha
the gains that Jesus made on the cross.
faida ambazo Yesu alizileta msalabani.
And I said central dogma. Central among them
Na nikasema shina ya kati miongoni mwazo
is separation, separation, separation.
ni kujitenga, kujitenga, kujitenga.
1 Corinthians chapter 2, chapter 1, verse 2.
Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 2.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Okay. 1 Corinthians chapter 1, verse 2.
Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 2.
To the church of God in Corinth, to those sanctified in Christ Jesus and called to be holy, together with those everywhere who call on the name of our Lord Jesus Christ, their Lord and ours.
Kwa kanisa la Mungu lililoko Korintho, kwa wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa kuwa watakatifu, pamoja na wale wote ambao kila mahali wanalitia jina la Kristo Yesu Bwana wetu, aliye Bwana wao na wetu pia.
He says,
Anasema
the church of Christ
kanisa la Kristo
is sanctified.
limetakaswa,
Sanctified by Jesus.
limetakaswa na Yesu.
Look, everybody focus.
Tazama, kila mtu nilenge.
Holy, holy,
Takatifu, Takatifu, amewekwa kando, ametengwa, ametakaswa.
Set apart, separated, sanctified. Meaning, he's saying there is a requirement on the church
Kumaanisha anasema kuna hitaji kwa kanisa
that the church be sanctified.
ya kwamba kanisa litakaswe,
Because Jesus scored it already, earned it on the cross.
kwa sababu Yesu aliitenda tayari msalabani.
And he's saying, you have been sanctified.
Na anasema mumetakaswa, kumaanisha kila mtu tazama hapa,
Meaning, everyone look here. Divine visitation.
mtembeleo wa kiungu.
Then he says, sanctified.
Alafu anasema wametakaswa.
Then he says, consecrated.
Alafu anasema ametiwa wakfu.
Then he says, holy ground.
Alafu anasema mahali takatifu.
Then he says, holy people, holy worship.
Kisha anasema watu takatifu, ibada takatifu.
And then God's treasured possession.
Alafu anasema milki ya dhamani ya Mungu.
The way he's addressing the church
Jinsi ambavyo analiashiria kanisa inakuambia
tells you that it requires of the church
kwamba anahitaji kwa kanisa lizingatie kujitenga.
to observe separation. So when you look at the church,
Kwa hivyo unapolitazama kanisa
like the Church of Christ in Kenya,
kama kanisa la Kristo hapa Kenya ambalo mwaliona kwenye runinga,
that you see on TV, for me, I see this.
kwangu mimi naona haya,
He shows me across the land.
ananionyesha kote kote katika nchi kuanzia mwaka wa 2004.
Since 2004, I see the immoralities,
Ninaona usherati, ninaona kuavya mimba, naona kila kitu.
the abortions. I see everything. You can imagine God is looking at the church with his eyes.
Unaweza kuwazia kwamba Mungu analitazama kanisa na macho yake mwenyewe.
There is nothing you can hide.
Hakuna chochote waweza ficha.
However, when you see the Church of Christ like in Kenya
Lakini hata hivyo, unapoliona kanisa la Kristo kama Kenya na Ujerumani,
and Germany, by the way, and New Zealand and even Brazil, everywhere, really, everywhere.
hata hivyo na New Zealand na Brazil, kila mahali
The present day church.
kanisa la sasa, na unaona
And you see that the church has entangled herself
ya kwamba kanisa limejifungamanisha lenyewe
with the moral decay of this world.
na muozo wa dunia hii.
The world is doing immorality,
Ulimwengu unafanya usherati na yeye pia anafanya usherati.
and she's doing immorality. The world is lying,
Ulimwengu unadanganya na kanisa linadanganya pia.
and the church is lying. Listen, precious people.
Sikiliza watu wa dhamani.
About 4 weeks ago,
Yapata majuma 4 yaliyopita
he spoke to me in that mighty conversation, a dream.
alinena pamoja nami katika majadiliano hayo makubwa katika ndoto,
And I went live globally on radio.
na nilienda moja kwa moja hewani kupitia masafa ya redio, nami nilisema
And I said that the voice shouted from heaven
ya kwamba sauti ilipaza toka mbinguni ya kwamba la, la, la,
that no, no, no. No two prophets can prophesy at the same time.
hakuna manabii wawili wanaweza toa unabii kwa wakati mmoja.
You heard it on radio.
Ulisikia kupitia masafa ya redio.
First listen to me.
Kwanza nisikilize.
And he says, one of them must be a false prophet.
Naye anasema mmoja wao lazima awe ni nabii wa uongo.
And then in that dream, I saw the wrath of God coming from heaven
Alafu katika hiyo ndoto nikaona ghadhabu ya Mungu ikishuka toka mbinguni
and touch the false prophets.
na ikawaguza manabii wa uongo.
That wrath is still going on right now.
Hiyo ghadhabu bado inaendelea sasa hivi.
But what I'm saying is the following.
Lakini kile ninachosema ni yafuatayo.
I'm saying, if you look at the church,
Ninasema ikiwa utalitazama kanisa popote ulipo
wherever you are, and you find that the same lies of the world
na upate kwamba uongo ule ule wa dunia umeingia,
has entered, the same corruption of the world
ufisadi ule ule wa dunia umeingia,
has entered, the same love of money of the world
kupenda pesa kule kule kwa ulimwengu kumeingia, usherati umeingia.
has entered, the immorality has entered. Then he's saying, based on what the cloud of God
Basi anasema kuzingatia na wingu la Mungu
spoke to Israel,
iliyonenea Israeli, kujitenga, kujitenga,
separation, separation. Even though I created all the nations,
hata ingawaje naliyaumba mataifa yote, ikiwa mtanitii mimi, kwangu mimi mutakuwa milki ya dhamani.
if you obey me, to me, you'll be a treasured possession. And when you go to 1 Peter
Na unapoenda Petro wa kwanza
Peter chapter 2,
Petro wa kwanza sura ya 2
verse 9 to 10.
mstari wa 9 hadi wa 10.
You hear him saying the same to the church.
Unamsikia akisema hayo kwa kanisa.
First Peter, precious people,
Petro wa kwanza, watu wa dhamani, sura ya 2 mstari wa 9.
chapter 2, verse 9. Can I read it now?
Je, naweza isoma sasa?
He said, but you are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation, a people belonging to God, that you may declare the praises of him who called you out of darkness into the wonderful light.
Lakini ninyi ni taifa teule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, si taifa takatifu la Mungu, mlioitwa ili kutangaza sifa zake yeye aliyewaita kutoka gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Once you were not a people, but now you are the people of God. Once you had not received mercy, but now you have received mercy.
Mwanzo ninyi mlikuwa si taifa, lakini sasa ninyi ni taifa la Mungu. Mwanzo mlikuwa hamkupata rehema, lakini sasa mmepata rehema.
The cloud of God,
Wingu la Mungu, utukufu wa Mungu
the glory of God, brings to the church
unaleta kwa kanisa kujitenga, kwa sababu anasema ya kwamba hata kanisa, ikiwa kanisa
separation. Because he's saying that even the church, if the church will adhere to the covenant at the cross,
litashikilia agano la msalaba, kanisa la Kristo.
the church of Christ, then he says, the church too,
Kisha anasema kanisa pia kama Israeli,
like Israel, you are a royal priesthood, a holy nation, a chosen people, God's treasured possession.
nyinyi ni taifa la Mungu, ukuhani wa kifalme wa Mungu, taifa lililochaguliwa la Mungu.
So what has happened to the church then?
Basi nini limelitendekea kanisa? Basi niko tu katika nambari 2, usinipoteze.
I'm just on number 2. Don't lose me. Number 1, I said,
Jambo la kwanza nilisema
God's very nature
asili ya Mungu mwenyewe
speaks separation, separation, separation 3 times.
inazungumzia kujitenga, kujitenga, kujitenga mara tatu.
Number 2, I said,
Jambo la pili nilisema
therefore those that worship him,
hivyo basi wale wanaomwabudu kunalo hitaji
there is a requirement to observe that separation.
ya kuzingatia huko kujitenga.
But listen, precious people,
Lakini sikiliza watu wa dhamani, jambo la tatu ni nyeti zaidi sasa.
number 3 is more critical now. Hallelujah.
Haleluya,
Thank you very much.
asante zaidi.
He says, born again Christians,
Anasema Wakristo ambao wamezaliwa mara ya pili,
I'm saying born again,
nazungumzia waliookoka,
people that have received Jesus
watu ambao wameokoka, wamepokea Yesu
and confessed him, accepted him.
na kumkiri, wamemkubali.
You ask them, are you born again?
Unawauliza, je, umeokoka?
I am born again.
Nimeokoka.
They have received him.
Wamempokea.
He says this.
Anasema haya.
Number 3 now.
Jambo la tatu sasa, ya kwamba Wakristo ambao wameokoka, kumaanisha kanisa,
The born again Christians, meaning the church, in her walk,
katika mtembeo wake, katika maisha yake,
her lifestyle, as much as if she is separated,
ili mradi ametengwa,
but in her walk
lakini katika mtembeo wake na mtindo wake wa maisha
and lifestyle, there must be consistency.
lazima kuwe na kuendelea.
Let me put it better.
Hebu niweke bora zaidi.
He's saying, once the church is separated, observe the separation.
Anasema mara kanisa limezingatia kujitenga, anasema
He's saying, her walk and lifestyle,
limetembea mtindo wa maisha,
her walk and lifestyle
mtembeo wake na mtindo wa maisha
must be consistent with that separation.
lazima uwe wa kuendelea na kujitenga.
When you see the church in Kenya,
Unapolitazama kanisa la Kenya,
do you see the consistency?
je, unaona kuendelea bila kukata tamaa ya kujitenga?
Again, I say, let me repeat.
Alafu narudi, wacha nirudie.
I say this cloud
Nasema hili wingu
is speaking volume to the church.
inazungumzia ukuu kwa kanisa, na unaweza kuwazia
And you can imagine that here the glory has visited.
ya kwamba hapa utukufu umetembelea.
But elsewhere,
Lakini mahala kwingineko,
I know that I've discipled a lot of thousands of pastors here.
najua kwamba nimewachunga wachungaji wengi hapa.
The Lord has allowed me sometimes to lay down nations to just do discipleship sessions in the thousands.
Bwana ameniruhusu kuyaweka kando mataifa mengi, kufundisha tu, kuwafundisha wachungaji
Since 2004
kuanzia mwaka wa 2004 hadi sasa.
until now. Holiness, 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 righteousness, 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 repentance, repentance.
Utakatifu, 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 uhaki, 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 toba, toba.
Until now.
Hadi sasa hivi
Finally you have seen
hatimaye mumeona
why the Lord demands repentance from the church.
ni kwa nini Bwana anadai toba toka kwa kanisa.
Hallelujah.
Haleluya.
But listen, let me summarize for you.
Lakini sikiliza, wacha niweke katika muktasari
Before I terminate with the sandals.
kabla nimalizie na viatu.
Listen to this.
Sikiza haya.
The very nature of God
Asili yenyewe ya Mungu na tabia ya Mungu
and character of God speaks about separation.
inazungumzia kuhusu kujitenga.
Separation.
Kujitenga.
Even this cloud.
Hata hili wingu.
When I saw that, in fact, it was a prophecy I gave November 21st,
Hata hivyo ilikuwa unabii nilioutoa Novemba tarehe 21 mwaka wa 2012,
2012. A clear more than 1 month before it happened.
mwezi mmoja kamili kabla itendeke.
And if you hear that prophecy on the YouTube, you can find it there.
Huo unabii uko katika YouTube kuanzia hiyo tarehe.
Stamped with that date. Stamped. YouTube is beautiful.
YouTube yapendeza kwa sababu unapoweka inatia muhuri tarehe.
Because when you put, it stamps the date. So if it happens, then they know that the Lord, He has indeed spoken.
Kwa hivyo ikitendeka, basi wanajua ya kwamba Bwana kwa kweli amenena.
But you have to appreciate
Lakini itabidi mshukuru jinsi ambavyo ilikuwa ngumu sana
how difficult it was for me to be able to tell a modern generation
kwa wewe kuliambia kanisa la sasa ya kwamba tazama,
that look, the ancient God of Moses
Mungu wa zamani wa Musa
that came in the cloud
ambaye alishuka katika wingu
is coming in the same ancient cloud
anakuja katika lile wingu la kale kwa kanisa la sasa.
to a modern church. You must appreciate.
Lazima ushukuru.
But because of time, focus on me.
Lakini kwa sababu ya wakati nilenge, ninaweka muktasari kwa ajili yenu.
I am summarizing for you the message that the Lord is giving through this visitation.
Ujumbe ambao Bwana anapeana kupitia huu mtembeleo, anasema
He's saying the very nature and character of God.
asili ya Mungu na tabia ya Mungu mwenyewe.
Even if you go to the book of Revelation chapter 4
Hata ukienda katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 4
or Isaiah chapter 6 verses 1 to 3.
ama Isaia sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 3, takatifu, takatifu, takatifu ni Bwana Mungu mkuu mwenyezi.
Holy, holy, holy is the Lord God Almighty. And he says, the root word, set apart, set apart, separated
Naye anasema neno la mzizi, ametengwa, ametengwa, ametenganishwa.
is the Lord God Almighty.
Ni Bwana Mungu mkuu mwenyezi,
The very nature of God,
asili yenyewe ya Mungu mwenyewe.
including the prophecy on the YouTube.
Kuhusisha unabii katika YouTube.
You'll hear me saying before it comes, 1 month before.
Utanisikia nikisema mwezi mmoja kabla itendeke.
And I saw heaven open.
Nami nikaona mbingu zimefunguka,
And I saw his glory coming from heaven.
nami nikauona utukufu wake ukishuka toka mbinguni.
Separated.
Ametengwa, ametengwa, akishuka chini sasa.
Separated. Coming down now. The very nature and character of God
Asili yenyewe na tabia ya Mungu mwenyewe
speaks separation.
inazungumzia kutengwa.
If the church in Kenya did not know,
Ikiwa kanisa la Kenya halikujua,
then you must now know.
basi sasa lazima mjue.
And that's why when you look at the church,
Na ndio sababu ukilitazama kanisa,
when I look at the church on TV in Kenya,
ninapoliangalia kanisa kwenye runinga hapa Kenya,
I always wonder,
kila wakati hushangaa
what God do they worship?
Ni Mungu yupi ambaye wanamwabudu?
Because sometimes I see them combining gods.
Kwa sababu wakati mwingine ninaona wakiunganisha miungu.
I am going to come to the sandals. Give me time.
Naenda kuja kwa viatu, nipatie wakati.
But sometimes it pushes me.
Lakini wakati mwingine inanisukuma, inanikula, inanikula, na ninalazimisha kuisema papo hapo.
Inanikula. It eats me up. And I'm forced to say it right there. Sometimes when I watch,
Wakati mwingine napotazama ninaona maaskofu wenu wa ngazi za juu wakisimama Pentekoste, Wabudhi, Wahindu,
I see your senior bishops standing Pentecostal, Buddhist, Hindu, everybody, every religion, Islam, everybody together.
kila mtu, Uislamu, kila moja, kila dini pamoja.
And yet I have news for the church.
Na ili hali nimezoea kanisa, wametenga, wametengwa, wametengwa.
Separated, separated, separated is the Lord God Almighty, Jehovah.
Ni Mungu mkuu mwenyezi Yehova.
Oh yes.
O ndio,
When you bring me, I'll tell you the truth.
unaponileta nitakwambia ukweli.
I laid down 5 nations.
Niliweka kando mataifa matano,
But if I lay them down
lakini ikiwa nitayaweka chini kwa ajili ya hali yenu, basi lazima niwaambie haleluya.
for your state, then I must say to you. Hallelujah. Because since 2004,
Kwa sababu tangia mwaka wa 2004
they are preaching holiness, holiness, righteousness, righteousness, repentance, repentance, rebuking sin.
utakatifu, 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 uhaki, uhaki, toba, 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 nikikemea dhambi.
But recently I was discipling thousands of you pastors.
Lakini hivi karibuni nilikuwa nafundisha maelfu yenyu wachungaji,
And I was talking about Simeon,
na nilikuwa nazungumzia kuhusu Simeoni,
the one that bore witness unto the Messiah.
yule ambaye alimshuhudia Masihi kabla Masihi kuja, wakati kulikuwa na giza,
Before the Messiah came, when there was darkness, when the way of reconciliation had not been revealed to the Gentiles.
wakati njia ya upatanisho haikuwa imefunuliwa kwa watu wa mataifa.
And I said, Simeon must be a unique person.
Alafu nikasema Simeoni lazima awe ni mtu alikuwa spesheli, kwa sababu nilisema
Because I said that Simeon, even the way he calls the Lord,
ya kwamba Simeoni hata jinsi ambavyo anamuita Bwana,
he says, Sovereign Lord.
anasema Mungu mkuu mwenyezi.
Sovereign Lord means
Sio Mungu mkuu mwenyezi yamaanisha
incontestable God.
Mungu ambaye hawezi akapingwa akaondolewa kwa vyovyote vile.
The God of Israel, Jehovah.
Mungu wa Israeli Yehova, mamlaka yake haiwezi ikabishwa.
His authority is incontestable. It means, sovereign means uncomparable God.
Inamaanisha Mungu ambaye hawezi akalinganishwa.
Sovereign means
Mungu mkuu mwenyezi inamaanisha Mungu ambaye anaongoza ikulu,
head of state, meaning he's the appointing authority in the church.
kumaanisha ndiye mamlaka ya kuteua kwa kanisa.
But when you look at the church today,
Lakini unapolitazama kanisa leo hii,
I see the church has not even understood how to call God, who God is.
ninaona kwamba kanisa halijajua hata jinsi ya kumuita Mungu. Mungu ndiye nani?
Because if they knew that the Lord is called Sovereign God,
Kwa sababu kama wangejua kwamba Mungu anaitwa Mungu mkuu mwenyezi, wangelijua
they would have known that even if you just go to a dictionary
ya kwamba hata ukienda kwenye kamusi
to understand the word sovereign,
ukaelewe neno mwenyezi,
it says monarch, the grand monarch.
inasema mona aliye mkubwa zaidi, kumaanisha
Meaning, you cannot put God on a referendum.
hauwezi ukaweka Mungu katika uchaguzi.
Oh, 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 hey.
Ndio.
But when I see the church in Kenya,
Lakini napoliona kanisa la Kenya
they have put my God Jehovah
wamemweka Mungu wangu Yehova katika kura ya maoni, kumaanisha nataka nichague huyu,
on a referendum. Meaning, I want to choose this one. I don't know which one I should choose.
sijui nani wa kumchagua.
How dare you?
Unawezaje ukajaribu?
Simeon said, Sovereign Lord.
Simeoni alisema Mungu mkuu mwenyezi, kumaanisha
Meaning, you can never vote for God.
hauwezi ukapigia kura Mungu.
He's a grand monarch, a king.
Ndiye mkubwa kabisa, mfalme.
I need to continue.
Nahitaji kuendelea,
But allow me first purify the land.
lakini mniruhusu kwanza nitakase nchi, kwa sababu anasema
Because he's saying the very nature of God
asili yenyewe ya Mungu
talks about separation.
inazungumzia kuhusu kujitenga. Ai,
How dare you
unawezaje kujaribu kuunganisha?
combine? Hallelujah.
Haleluya!
Senior Archbishop Dr.
Askofu mkuu Daktari Onjoro,
Njoro, To put many gods
Kuweka miungu mingi
and to add Jehovah there
na kuongezea Yehova pale na kukwambia wewe sasa chagua mmoja.
and to tell you, now choose one. Kenya, ole wako.
Kenya, ole wenu.
I am announcing repentance in the church.
Ninatangaza toba kwa kanisa.
Repentance in the church of Christ.
Toba katika kanisa la Kristo, na ninaitangaza kwa miaka 10.
And I've announced it for 10 years. Even today, I am announcing repentance.
Hata leo ninatangaza toba.
Hallelujah.
Haleluya.
Can I continue?
Je, naweza kuendelea?
Sit down.
Ketini chini.
I say it because of the short air time on TV.
Nilisema kwa sababu ya airtime fupi kwa runinga,
We don't even have time to read the scripture.
hatuna hata muda wa kusoma maandiko.
I can summarize it for you.
Ninaweza kuitia muktasari kwa ajili yenu.
Can I go through it again?
Je, naweza ifanya tena?
And you find the mixing.
Na unapata kuchanganya.
Let me kneel down here and worship a statue.
Hebu nipige magoti niabudu kinyago, sanamu.
Let me agree with other gods
Hebu nikubaliane na miungu mingine
so we can do a press conference together.
ili tufanye kongamano la wanahabari pamoja.
Meaning, we have all agreed now.
Kumaanisha sote tumekubaliana sasa.
Hey, our gods are now equal.
Ndio miungu yetu sasa yatoshana.
Whether you are just worshiping a cow
Iwe unaabudu tu ng'ombe ama kipande tu cha mbao.
or a piece of wood, I am now saying it's okay now, the gods are equal. Let's do a press conference together.
Sasa nimesema inatoshana, miungu yote inatoshana.
Hapana, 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 hapana.
Hapana, hapana, hapana.
I refuse.
Ninakataa.
There is no mixing.
Hakuna kuchanganya.
There is no mixing.
Hakuna kuchanganya.
Because he says, separated, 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 set apart, set apart, set apart is our Lord God Almighty.
Kwa sababu yuwasema kujitenga, kujitenga, ametengwa, amewekwa kando, amewekwa kando, amewekwa kando. Ni Bwana wetu Mungu mkuu mwenyezi.
I am running out. I am going out.
Ninakimbia kwenda nje, ninaenda nje, ninaenda, nataka kwenda.
I am going. I want to go out. How?
Yawezekanaje?
How can you mix gods?
Unawezaje kuchanganya miungu?
How?
Unawezaje?
Hapana.
Hapana, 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 hapana.
Hapana. Hapana. Hapana. You cannot mix.
Hawezi ukachanganya.
The very nature of God is separated.
Asili yenyewe ya Mungu ni ametengwa.
Hapana.
Hapana, nimekataa ya kwamba Yehova hawezi kuchanganywa, hawezi.
I've refused that Jehovah cannot be mixed. Hawezi. So the church in Kenya,
Kwa hivyo kanisa la Kenya, hatua ya kwanza, toba.
step number one, repentance. And by the way, repentance itself means separation from sin.
Na hata hivyo, toba yenyewe inamaanisha kujitenga kutoka kwa dhambi.
Kenya, the glory is visiting you,
Kenya, utukufu unawatembelea
and you are busy mixing gods.
na muna shughuli kuchanganya miungu.
You surely must repent.
Kwa hakika lazima mtubu.
Do you understand me?
Je, mnanielewa?
Do you understand when I came with fire here?
Je, unaelewa kwa nini nilikuja na moto hapa?
And I said, fire is eating me.
Nami nikasema moto unanikula,
I am bottled up.
nimejaa.
There are some things I need to bring out.
Kuna mambo ambayo nahitaji kuyatoa nje, kwa sababu unapolitazama kanisa Kenya,
Because when I look at the church in Kenya, oh, what a shame.
ni aibu kiasi gani.
I switch off.
Ninazima, siwezi kutazama, kwa sababu nauliza Bwana DC, nauliza
I cannot watch. Because I ask, Bwana DC, I ask, which God is that they are worshiping?
ni Mungu yupi huyo ambaye wanamwabudu?
Can I move on now?
Je, naweza songa mbele sasa?
So I said, the cloud of God is speaking to the church.
Kwa hivyo nikasema wingu la Mungu laitembelea kanisa.
He's saying the following, that the very nature of God
Anasema yafuatayo, ya kwamba asili yenyewe ya Mungu ni kutengwa.
is separation. Number two, that if there are those that worship him,
Jambo la pili, ya kwamba ikiwa kuna wale wanaomwabudu kama Israeli,
like Israel, to become a treasured possession
kufanyika milki ya dhamani ya Mungu
among all the nations of the earth,
miongoni mwa mataifa yote ya ulimwengu, Hata wao
even them, they must observe this separation.
lazima wazingatie kutengwa huko.
Number three says that if you are now separated,
Jambo la tatu yuwasema ya kwamba ikiwa sasa umetengwa,
it is not alama ya kuweka kwa mgongo.
sio alama ya kutiliwa mgongoni.
He's saying that your lifestyle,
Anasema ya kwamba mtindo wako wa maisha, anasema na mtembeo wako, unapotembea na kufanya mtindo wa maisha,
he's saying, and your walk, when you walk and do lifestyle, it must be able to be consistent.
lazima iwe ya kuendelea bila kukata tamaa.
It must reflect
Lazima iashirie huko kujitenga.
that separation. And that's why I always tell pastors in this ministry,
Na ndio sababu kila mara huambia wachungaji katika huduma hii, kila mara husema katika mwito wa Mungu hakuna kuanguka.
I always say, in God's calling, there is no falling. Let me just go and fall
Wacha niende tu nianguke ili kwamba nitatubu.
so that I'll repent. Be careful.
Jichunge.
If there is any sin I've rebuked global,
Ikiwa kuna dhambi yoyote ambayo nimekemea ulimwenguni kote,
from Gisborne in New Zealand, the last end of the earth,
kutoka Gisborne, New Zealand, upande mwisho mwingine wa dunia huko,
to Jyväskylä near Russia or Finland, the uppermost,
kule hadi Jyväskylä karibu na Urusi ya juu kabisa,
where the land is coming to an end now,
mahali ambapo nchi inafikia karibu mwisho sasa, nchi ambayo imekwishia, imemalizika,
Finnish land, from Canada to Seoul, South Korea.
kutoka Canada hadi Seoul, Korea Kusini.
That sin, sexual sin,
Hiyo dhambi, dhambi ya ngono na usherati, hiyo dhambi,
that sin, the gospel of prosperity in the church,
injili ya ufanisi kwa kanisa, hiyo dhambi,
that sin, false apostles in the church.
mitume wa uongo katika kanisa.
I am now on the sandals.
Sasa niko kwenye viatu.
That sin, the confusing voice of false prophets.
Hiyo dhambi, ile sauti ya kuchanganya manabii wa uongo.
Let me finish now.
Wacha nimalizie sasa.
I have mentioned three.
Nimetaja tatu.
Can I mention the fourth one
Je, naweza taja ya nne kabla tuondoke hewani?
before we go off air? The fourth one is this.
Ya nne ndio hii.
He's saying, once you realize that God is separated,
Anasema mara tu umegundua kwamba Mungu ametengwa
and you have observed that separation,
na umezingatia huko kutengwa
and you are living your lifestyle consistent with that separation.
na unaishi maisha yako kwa kuendelea na huko kutengwa.
The fourth one is this.
Ya nne ndio hii.
God Almighty
Mungu mkuu mwenyezi anadai
demands that as you do your life,
ya kwamba unapoendelea na maisha yako huko kujitenga iweze kuwa ya kiwango cha juu,
that separation be highlighted. Iinuliwe juu hivi.
inuliwe juu hivi,
That everybody sees it separate, that one is separated.
ya kwamba kila mtu aone kwamba huyo ametengwa.
I need to read one verse before we go off air.
Nahitaji kusoma mstari mmoja kabla tuondoke hewani.
It is here. Leviticus chapter 10 verse 8.
Mambo ya Walawi sura ya 10 mstari wa 8.
Real quick, we have 5 minutes to go off air.
Haraka sana, tuko tuna dakika 5 tutoke hewani.
And millions of Kenyans are tuned in right now.
Na mamilioni ya Wakenya wanasikiliza, wanatazama sasa hivi.
This is beautiful because they are going to vacate those churches.
Hii yapendeza kwa sababu wanaenda kuhama hayo makanisa.
Nobody will ever lie to them again.
Hakuna mtu atawahi watanganya tena.
We need to get more airtime, right?
Tunahitaji kupata airtime zaidi.
Oh, we have been added 15 minutes, right?
Tumeongezewa dakika 15.
Hallelujah!
Haleluya!
Hallelujah!
Haleluya!
Hallelujah!
Haleluya!
Hey! Hey! The Lord help me.
Bwana alinisaidia.
May the Lord bless you, NTV.
Hebu Bwana wabarikie NTV.
Hallelujah.
Haleluya.
You are really you are on fire.
Muko kwa moto kabisa.
I am now reading Leviticus chapter 10.
Sasa ninasoma Mambo ya Walawi sura ya 10.
Real quick.
Kwa haraka kabisa.
God demands that that separation be highlighted.
Mungu anadai kwamba huko kujitengwa kukaweze kuinuliwa.
Leviticus 8, he says, then the Lord said to Aaron, you and your sons are not to drink wine or other fermented drinks whenever you go into the tent of meeting, or you will die.
Biblia yasema hivi mstari wa 8, kisha Bwana akamwambia Haruni, wewe na wanao msinywe mvinyo wala kinywaji kingine kilichochachuka wakati mwingiapo katika hema la kukutania, la sivyo mtakufa.
This is the lasting ordinance for the generations to come. You must be distinguished You must distinguish between the holy and the common, between the unclean and the clean. And you must teach Israel, the Israelites, all the decrees the Lord has given them. Listen to this now. You must distinguish between clean and unclean. You must distinguish between holy and unholy.
Hili litakuwa agizo la kudumu kwa vizazi vijavyo. Ni lazima mtenganishe kilicho kitakatifu na kile kilicho cha kawaida, kati ya yaliyo najisi na yaliyo safi. Lazima mwafundishe Waisraeli amri zote ambazo Bwana aliwapa kupitia Mose.
Do you see how the Lord demands that even as you live your life, that separation highlighted?
Je, unaona jinsi ambavyo Bwana anadai kwamba unapoishi maisha yako ya kujitenga, huko kujitenga kukaweze kuinuliwa juu zaidi?
I am finishing, I'm reading the next one.
Ninamalizia na soma ifuatayo.
Leviticus 20,
Mambo ya Walawi sura ya 20
verses 22 to 27.
mstari wa 22 hadi 27.
Keep all my decrees and laws and follow them, that the land where I am bringing you to live may not vomit you out.
Shika amri na sheria zangu zote na kuzifuata, ili kwamba katika nchi inayowaleta kuishi isiwatapike.
You must not live according to the customs of the nations I am going to drive out before you. Because they did all these things, I abhor them.
Kamwe msiishi kwa kufuata desturi za mataifa nitakayowafukuza mbele yenu, kwa sababu walifanya mambo haya yote, nami nikachukizwa sana nao.
But I say to you, you will possess the land, and I'll give it to you as an inheritance, a land flowing with milk and honey. I am the Lord who set you apart from the nations.
Lakini niliwaambia mtaimiliki nchi yao, nitawapa ninyi kwa urithi nchi inayotirika maziwa na asali.
Hey!
Mimi ndimi Bwana wenu ambaye amewatenga kutoka kwa mataifa.
There are many.
Kuna mengi.
Colossians chapter 3, 5 to 10.
Wakolosai sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 10.
Ezekiel 22 verse 26.
Ezekieli 22 mstari wa 26.
Ezekiel 44:23.
Ezekieli 44 mstari wa 23.
1 Peter chapter 1 verse 14.
Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 14.
Do you now understand?
Je, sasa mnaelewa?
In Exodus 33,
Katika Kutoka 33,
when Moses saw this cloud,
wakati Musa aliona hili wingu, alafu kisha akamwendea Bwana, Bwana, sasa kwamba umekuja na kutupenda na kututembelea sisi na kukaa miongoni mwetu na kutuongoza,
and then he went to the Lord. Lord, now that you have come and loved us and visited us and dwelt among us and led us the way this cloud is now leading the church.
jinsi ambavyo hili wingu sasa laongoza kanisa.
Oh, look at the leadership tonight here.
Tazama uongozi wa usiku wa leo hapa.
He's heading to heaven with the church.
Anaelekea mbinguni na kanisa, lakini anasema sasa kwamba umetenda mambo haya na pia
And he said, now that you have done these things, and also you have given us food, manna,
umetupatia mana, chakula kutoka mbinguni.
from heaven, how will the other nations on the earth
Je, mataifa mengine ya dunia
know that you have loved us and we have eaten from your hands?
yatajuaje kwamba umetupenda na tumekula toka mkononi mwako?
And he finishes by saying,
Na anamalizia kwa kusema,
what will distinguish us?
nini kitatofautisha sisi?
Meaning, what will separate us?
Kumaanisha nini kitatutenga sisi?
That when you see, it will be highlighted that those people, that church, they have been visited.
Ya kwamba unapoona itawekwa juu ya kwamba wale watu, ile kanisa wametembelewa.
And he said, wherever my divine presence comes,
Na anasema wakati wowote uwepo wangu wa kiungu unakuja, mahali pale ni mahali pa mtembeleo.
that place is a place of visitation. And just like Moses came close to the glory by fire,
Na jinsi ambavyo Musa alikaribia ule utukufu wa moto, nami nikamwambia
and I told him, Moses, Moses,
Musa, Musa,
do not come any closer.
usisongee karibu.
First of all, remove those sandals,
Kwanza kabisa vua viatu vyako,
for the place where you are standing
kwa maana mahali ambapo umesimama sasa ni ardhi takatifu.
is now holy ground.
Divine presence coming to a place sanctifies the place.
Uwepo wa kiungu ukishuka mahali unatakasa mahali hapo.
When it sanctifies the place,
Anapotakasa mahali hapo,
that place becomes consecrated.
mahali pale panatiwa wakfu.
And if you look at the Hebrew meaning of the word consecrated,
Na ukiangalia maana ya Kiebrania ya kutiwa wakfu, wanasema
they say, go and consecrate for me Aaron.
nenda ukamtie wakfu Haruni, kumaanisha
Meaning, go and set him apart.
nenda ukamtenge.
So consecration.
Kwa hivyo kujitenga.
And after that, he declares it holy ground.
Na baada ya hiyo anatangaza ardhi takatifu.
And when he declares holy ground, the people therein
Na anapotangaza ardhi takatifu, watu waliomo mle ndani
are declared by the Lord
wanatangazwa na Bwana watu watakatifu.
holy people. And holy people have a holy assignment.
Na watu watakatifu ni wamepewa wajibu takatifu.
And that holy assignment,
Na hilo wajibu takatifu,
let my people go,
wacha watu wangu waende,
that they may go worship me.
ya kwamba waende wakaniabudu, ibada takatifu.
Holy worship. And if they worship holy,
Na ikiwa wataabudu kwa utakatifu, Bwana yuwasema yatosha, imetosha.
the Lord says, enough is enough. Now you are my treasured possession.
Sasa nyinyi ni miliki yangu ya thamani.
And then he says, when you are now that level,
Alafu anasema wakati sasa mko katika hicho kiwango, mumetembelewa na ili wingu,
visited by this cloud, then your walk must change.
basi mtembeo wenu lazima ubadilike, mazungumzo yenu lazima yabadilike, moyo wenu lazima ubadilike,
Your talk must change. Your heart must change. Your worship must stop showing and looking at yourself.
ibada yenu lazima ikome kujionyesha.
They lift the legs also. And then they ona vile mimi ni mrembo, they say.
Alafu anainua miguu pia, wanajiangalia angalia, ona vile mimi ni mrembo, wanafanya hivyo.
They do like that. He says that worship must change.
Anasema hiyo ibada lazima ibadilike, mawazo yenu lazima yabadilike, na nguvu zenu lazima zibadilike, hata marafiki wako.
Your mind must change. Your friends must change. Hata marafiki zako. And he says, if you look at that church,
Na alafu anasema ikiwa utalitazama hilo kanisa,
even her destiny has changed.
hata hatima yake imebadilika, anaelekea mbinguni.
She's headed to heaven. But listen to the most important.
Lakini sikiza iliyo muhimu zaidi, katika Mwanzo sura ya 3, Adamu na Hawa, mstari wa 8, walitembea na Mungu katika utulivu wa siku, na waliishi katika hiyo nchi.
In Genesis chapter 3, Adam and Eve, verse 8, they walked with God in the cool of the day. And the original plan
Mpango wa asili
did not have death.
haukuwa na kifo.
If they were to be holy,
Ikiwa walikuwa wawe watakatifu, wametengwa na wenye haki na wametengwa,
set apart, and righteous, and separated, they would have lived in paradiso, paradise forever.
wangeishi paradiso, wangeishi paradiso milele.
Paradise for us now is in heaven. But you can imagine, it was here.
Paradiso kwetu sisi kwa mbinguni, lakini ilikuweko hapa.
It was here. That's why the cherubim were there.
Ndio sababu makerubi walikuwa huko, na ndio sababu anasema
And he says, Adam and Eve walked with God,
Adamu na Hawa walitembea na Mungu, lakini walipotenda dhambi kifo kikaja.
but when they sinned, death came. But to prove the devil wrong,
Lakini kuthibitisha kwamba shetani ana makosa,
Genesis chapter 5, verse 21 to 25,
Mwanzo sura ya 5:21 hadi 25, Enoki akaja, na Biblia inasema
Enoch came. And the Bible says, if you read the whole of that chapter 5
ikiwa utasoma hiyo sura yote ya 5 ya kitabu cha Mwanzo, unagundua kwamba fulani na fulani akaishi na akafa, fulani wa fulani akaishi na akafa.
of Genesis, you hear so and so lived and died. So and so lived and died. But when you come to Enoch,
Lakini unapokuja kwa Enoki
you see that Enoch lived 65 years
unaona kwamba Enoki akaishi miaka 65 na akafanyika babake.
and became a father. And from that point on, he says, and Enoch walked with God 300 years.
Na alipotangia hapo anasema na Enoki akatembea na Mungu miaka 300.
And he's saying that when Enoch walked with God,
Na anasema ya kwamba Enoki alipotembea na Mungu hakuwepo tena, hakuna nakala zake tena, kwa sababu Bwana alisema, naangalia moyo wako na jinsi ambavyo una ari kwa ajili yangu, yatosha, imetosha, ninakunyakua kwenda mbinguni.
he was no more. There are no records of him now. Because the Lord said, I look at your heart. It is zealous for me. Enough is enough. I rapture you to heaven. And now he has come to walk with the church.
Na sasa amekuja kutembea na kanisa, na anapotembea pamoja na yeye anapea kanisa leo hii hapa uongozi wake, naye anasema kujitenga, kujitenga, kujitenga.
And as she walks with him, he's giving the church today here his leadership. And he's saying, separation, separation, separation.
He's saying, repentance, repentance is separation.
Anasema toba, toba. Anatenga
Ni kutenganishwa.
ni kutenganishwa.
Repentance is separation from sin.
Toba ni kujitenga kutoka kwa dhambi.
And he's telling the church in Kenya,
Alafu analiambia kanisa la Kenya, hakuna njia yoyote ile
there is no way you can subject our God Jehovah,
unaweza kumpeleka Mungu wetu Yehova, Bwana wetu Yesu, Mungu mkuu mwenyezi, kwa kura ya maoni na miungu mingine yoyote na kuonekana kwenye wanahabari.
our Lord Jesus, the mighty God, to a referendum with all the other gods and appear in the media. He said to the church, separate, we have 20 more minutes.
Na badala yake kanisa, tuko na dakika 20 zaidi.
Hallelujah.
Haleluya!
I was running.
Nilikuwa nakimbia,
I was running.
nilikuwa nakimbia.
Thank you so much.
Asante zaidi, dakika 20 zaidi.
20 more minutes. Look at that baby that was healed.
Tazama yule mtoto ambaye aliponywa.
Doing to me like this.
Hebu nifanyie hivi mtoto.
Baby Blessings Gitau.
Mtoto Blessings Gitau, watu wa dhamani, hebu nipeane hiki kitu kwa vile inavyotakana.
Precious people, let me give this thing properly. NTV.
NTV, hii ndio hii.
This is it. The nation must now repent.
Taifa sasa lazima litubu, kwa sababu anasema ya kwamba wingu la Mungu linaleta kwa kanisa mafundisho ya kujitenga.
Because he's saying that the cloud of God brings to the church the doctrine of separation. He's saying, I have come to consolidate
Anasema nimekuja kuunganisha
the gains that Jesus made,
zile faida ambazo Yesu alitengeza, alizopata katika msalaba,
achieved on the cross. And central among them
na yashinda miongoni mwazo ilikuwa kujitenga.
was separation. So now you know,
Kwa hivyo sasa mwajua, ikiwa wewe ni Mkristo
if you are a Christian and then you look at your dressing
alafu unaangalia mavazi yako katika kioo,
in a mirror, I would, sometimes I say you need to draw a line in the middle of the paper.
wakati mwingine nasema unahitaji kuchora mstari katika karatasi katikati namna hii,
Katikati namna hii. And you say, before the blood,
alafu useme kabla ya damu,
or you say before the cross,
ama useme kabla ya msalaba, alafu
and then on this side after the cross.
upande mwingine baada ya msalaba, alafu andike nambari 1, mavazi.
And then write number one, dressing. No, don't write it now.
Usiandike, usiandike, mnilenge kwa sababu ya wakati.
Focus on me because of time. If you will find that there is a great similarity,
Ikiwa utapata ya kwamba kuna kufanana kukubwa, kila mtu nilenge sasa.
everybody focus now. If you find similarity
Ikiwa utapata kufanana
between your dressing in the world
kati ya kuvalia kwako katika ulimwengu
and the dressing after the blood,
na kuvalia kwako baada ya damu, basi unajua yafuatayo:
then you know the following. You are not yet separated.
wewe bado haujatengwa.
So it requires of you
Kwa hivyo inahitajika kwako
to first be set apart
kwanza utengwe kando kutoka kwa dhambi, kumaanisha
from sin, meaning repentance.
toba.
Why?
Kwa nini?
Because we know what to expect from the world.
Kwa sababu tunajua kile tunachotarajia toka kwa ulimwengu ni dhambi.
It is sin. Everything there is sin.
Kila kitu mle ndani ni dhambi.
So if you are dressing worldly,
Kwa hivyo ikiwa unavalia kiulimwengu, umwozo wa tabia namna hiyo, alafu anasema
moral decay, like that. And he's saying, when you look at the Church of Christ in Kenya,
unapolitazama kanisa la Kristo hapa Kenya
for 10 straight years,
kwa miaka 10
until I've grown gray hair,
hadi nimemea mvi,
nywele nyeupe,
nywele nyeupe,
I have been telling the church
nimekuwa nikiliambia kanisa
that the Church of Christ in Kenya needs to repent.
ya kwamba kanisa la Kristo la Kenya linahitaji kutubu.
And I said, that repentance has to begin with the pulpit,
Na nikasema hiyo toba lazima ianzie kwa madhabahu,
because they are the teachers of the law.
kwa sababu wao ndio walimu wa sheria,
They are the ones teaching the law.
wao ndio wanafundisha sheria.
The sheep are always faithful and obedient.
Kondoo kila wakati ni waaminifu na watiifu.
And now, I said that when the church repents,
Na sasa nilisema ya kwamba wakati kanisa linatubu,
her course changes.
Mkondo wake unabadilika.
If she was going this direction,
Ikiwa alikuwa anaelekea upande mwingine,
it cannot be an annual thing you do as a ritual.
haiwezi kuwa jambo la mwaka kila mwaka kufanya kama tabia.
If you're going this way, you stop and head in the exact opposite direction.
Ikiwa unaenda upande huu, unakoma na unaelekea upande ule mwingine kinyume chake kabisa.
And I said that when I look at the gospel being preached
Nami nikasema ya kwamba napotazama injili ambayo inahubiriwa katika kanisa la Kristo la Kenya,
in the Church of Christ in Kenya, I see them running M-Pesa lines.
naona wakipitisha tu laini za M-Pesa na wanasema,
And they're saying, I have a prophetic word for you.
niko na neno la kiunabii kwako,
Pay a certain amount of money
lipa kiasi fulani cha pesa na nitakupatia tu.
and I'll just give it to you. And I asked, since when did Isaiah the prophet,
Nami nauliza, tangia lini Isaia nabii,
did Jeremiah the prophet,
tangia lini Yeremia nabii, Malaki, Ezekieli, tangia lini
Malachi, Ezekiel, since when did the prophets of God
manabii wa zamani
tell Israel,
walichukua Israeli,
God has spoken to me about you.
Mungu ameninenea kuhusu ninyi, tafadhali
Please prepare a certain seed
andaa mbegu fulani
because I need to release that word.
kwa sababu nahitaji kuachilia hilo neno.
And I said, that is the true definition
Nami nikasema hiyo ndiyo kiashiria cha kweli
of witchcraft in the church.
ya uchawi katika kanisa.
And I said, you need not to be a rocket scientist
Na nikasema hauhitaji kuwa mwanasayansi wa roketi
or a neurosurgeon of the brain
ama mpasuaji wa ubongo kuelewa
to understand when God has spoken
wakati ambapo Mungu amenena ama bado.
or not. You need not to be
Hauhitaji kuwa hiyo, hauhitaji kuwa genius kujua
a genius to know that God has spoken.
ya kwamba Mungu amenena.
He says, the Bible, the Bible, the Bible is the reference.
Anasema Biblia, Biblia, Biblia ndiyo kipimio.
If you find in the Bible
Ikiwa utapata katika Biblia
that Isaiah was running M-Pesa lines
ya kwamba Isaia alikuwa anapitisha nambari za M-Pesa katika runinga na unaitenda,
on TV and you are doing it, then continue worshiping that God.
basi endelea kumwabudu huyo Mungu,
He might bring you to a heaven.
huenda atakuleta katika mbingu fulani.
But if you find
Lakini ikiwa utapata ya kwamba Isaia, Ezekieli, Yeremia, Malaki wote
that Isaiah, Ezekiel, Jeremiah, Malachi, all of them did not do that,
hawakufanya hivyo, basi fanya yafuatayo:
then do the following. Panga virago vyako
panga virago vyako
and anza safari ya kwenda Yerusalemu.
na uanze safari ya kwenda Yerusalemu.
Let us go back to Jerusalem.
Wacha turejee Yerusalemu.
The time for lying in the church
Wakati wa kudanganya kanisani ni leo, imekwisha.
is today finished. The lies are over.
Uongo umekwisha.
Kenya, now you need to release me
Kenya, sasa mwahitaji kuniachilia kwenda kwa mataifa mengine, kwa sababu anasema, sikiliza kwa makinifu, anasema ya kwamba Biblia ndiyo ratili.
to go to other nations. Because he's saying, listen very carefully. He's saying that the Bible is the weighing scale, the balance.
Biblia ndiyo ratili, ya kwamba ikiwa mtu atasema ya kwamba Bwana amenena pamoja nami, nahitaji kukupatia,
That if somebody says that the Lord has spoken with me, I need to give it to you. And you put it on the Bible, on the scale,
na uiweke kwenye ratili, lazima isawasiane.
it should balance. Did you understand me?
Je, mninielewa watu wa dhamani?
Precious people, I want to end it here.
Nataka kuimalizia hapa na nasema
And I'm saying that since the glory of God has now visited,
ya kwamba kwa sababu sasa utukufu wa Mungu umetembelea,
that God himself has now visited
ya kwamba Mungu mwenyewe sasa ametembelea nyumba katika utukufu wake, basi nataka kufanya tangazo maalum ya kwamba tazama,
the house in his glory, then I want to make a special announcement that behold, the house of the Lord
nyumba ya Bwana
is now holy ground.
sasa ni ardhi takatifu, na kuanzia leo
Then beginning today, we need to remove the sandals.
tunahitaji kuondoa viatu.
And he says, the removal of sandals means this:
Na anasema kuondoa viatu yamaanisha hivi: heshima, namna hii, heshima.
reverence. Like this. Reverence.
Contriteness,
Kubondeka kwa moyo, unyenyekevu, kumaanisha
humbleness. It means separated place. Here I can walk with sandals. When I go there, I cannot. Separated place.
mahali palipotengwa. Hapa naweza nikatembea na viatu, lakini huko na vivua.
You know? In other words, I'm saying that today, the house of the Lord is now a separated place.
Kwa maneno mengine nasema ya kwamba leo nyumba ya Bwana sasa ni mahali palipotengwa.
Those who want to receive the Lord, stand up on your feet
Wale ambao mnataka kumpokea Bwana, simameni miguuni penu na muinue mikono yenu juu zaidi.
and lift up your hands very high. Those who want to receive Jesus,
Wale ambao wanataka kumpokea Yesu, inueni juu mikono yenu
lift up your hands and repeat this very aloud.
na mrudie hii kwa sauti kubwa.
Say, precious Jesus,
Sema, Yesu wa thamani,
today
leo
I have heard
nimesikia
about your glory
kuhusu utukufu wako
on the cross.
msalabani,
And I have heard
na nimesikia
about the gains
kuhusu faida
on the cross.
katika msalaba,
But I have also heard
lakini pia nimesikia
about the glory of the Father
kuhusu utukufu wa Baba
and the doctrine of separation.
na mafundisho ya kujitenga.
And so today,
Na kwa hivyo leo hii
I repent
ninatubu
and separate,
na kujitenga,
set apart
kuwekwa kando
from sin,
kutoka kwa dhambi,
and I receive you
na ninakupokea
as my Lord and Savior.
kama Bwana wangu na Mwokozi
In the mighty name of Jesus,
katika jina kuu la Yesu.
I am separated.
Nimetengwa.
Joyce,
Joyce,
allow me first worship. Mungu wangu we, Hosana unanitosha. Mungu wangu we, Hosana unanitosha. Mungu wangu we, Hosana unanitosha. Mungu wangu we, Hosana unanitosha, unanitosha. Mungu wangu we, unanitosha. Wangu we, unanitosha. Mungu wangu we, Hosana unanitosha. Never go back to deception.
msiwahi kurudi kwa udanganyifu.
The Lord bless you.
Bwana wabarikie.
Thank you, NTV.
Asante NTV.
The Lord bless you.
Bwana wabariki.
Joyce, continue.
Joyce, endelea.